Mimi kama mlengwa nachukulia kwamba star lazima asemwe. Mimi ni star yani. Kwa Nay bwana Machogo mimi ni star kwake. Kwa hiyo huwezi ukapata Kiki Town kama haujamsema mtu ambaye amekuzidi ustar, amekuzidi connection, mtu ambaye anaishi maisha yake akiwa yuko cool. Mimi naamini ameniimba kwa sababu mimi ni star. Hivyo tu, lakini ingekuwa mimi sio star asingeniimba. Mastaa wangapi kawaacha na hajawaimba, lakini mimi kama mimi kajua mimi ni star kwake na naweza nikamboost. Na ukweli ni kwamba nimemboost, sio kidogo, nimemboost sana, kwa sababu kwenye ile nyimbo watu wanasubiri kile kipande cha Niva Super Mario anamiliki gari ya milioni 10, hajawahi kumiliki ghetto, lakini itakuwa ni ujinga kwa mtu kwamba eti ana gari ya milioni 10 alafu hajawahi kumiliki hata chumba cha shilingi 25,000. Lakini pia ni swala la msingi kwamba kumbe huyu mtu ana gari ya milioni 10, kwa hiyo wewe mwenye chumba cha shilingi 30,000 ukija kwangu maana ni sawa na bure tu. Yeah. Nay ni mdogo wangu. Alikuja akaniambia kwamba brother, kuna ngoma nimefanya, ila nimefanya kiasi fulani kama kukudisi hivi. Nikaambia umenidisi vizuri ama umenidisi vibaya? Akaniambia kwamba nimekudisi kwa kusifia. Nikaambia je, itaniletea yani itanipa kitu gani mimi kwenye kunidisi kwako? Labda ni unataka nikupe majibu ili nikupe kiki ama nini? Amesema hapo hapo kwenye kiki ulipolenga ndo penyewe, mimi kudisi ili nipate kiki. Kaambia fine, don't worry. Alikuja na tuliongea, na pia ana show yake, ana show Njombe, Tunduma, Mafinga. Haitaka niende naye, lakini nikamwambia no, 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 na program nyingi sana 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 sana, siwezi nikaenda, na ukinipa issue yako mimi nitakupostia kwamba utakuwepo sehemu fulani na sehemu fulani. Yeah, hivyo. Yeah, mimi taarifa nilizipata kabla ya nyimbo kutoka. Mimi taarifa nilizipata na nikawa nazo, na akanigea ngoma nikaisikiliza nikacheka tu, kwa sababu namjua ni mtu ambaye hana akili. Yaani sasa Nay ni sasa na wale wanafunzi ambao wapo shule ya Sinza Maalum, wale ambao kidogo wana utindio wa ubongo. Kwa ukimwangalia mtu kama yule unamgundua kabisa kwamba ana utindio wa ubongo. Kwanza hawezi kuongea, maskini ya Mungu, ni mlemavu. Kwa hiyo huwezi ukagombana na mlemavu nchi hii. Mtu anaongea the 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 the, yani ovyo ovyo haeleweki, yani anajifanya rasta na rasta moja tu imekuja hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye unajua kabisa ana utindio wa ubongo. Kwa hiyo mimi nilimwangalia nikamchukulia kama alivyokuja hivyo tu.